Kwingineko tunaarifiwa kwamba Waziri wa Usalama Profesa Kithure Kindiki ametoa ilani kwa watu 19 na taasisi ambazo serikali inaamini zinachochea ugaidi humu nchini. Akizungumza katika kaunti ya Lamu, Waziri Kindiki alisema kwamba serikali itafuata sheria kuhakikisha kwamba wafadhili na wale wanaopanga ugaidi wanasakwa na kutambuliwa. Na kama anavyotueleza mwanahabari wetu Marian Nyambura, haya yanajiri huku wabunge wawili kutoka kaunti ya Turkana wakihojiwa na maafisa wa DCI kuhusiana na uchochezi na ukosefu wa usalama kaskazini mwa bonde la Ufa.
Huku maeneo mbalimbali nchini yakizidi kutatizika na uhalifu, Waziri wa Usalama wa Kitaifa Profesa Kithure Kindiki amefanya vikao maalum na asasi za usalama kutoka ngazi ya mkoa hadi kaunti na kufanya misururu ya mikutano na wawakilishi wa jamii mbalimbali kaunti ya Lamu. Ziara yake Kindiki ikilenga kutatua suala tata la ugaidi, ambapo ametoa taarifa zaidi kuhusu watu 19 na mashirika ambayo serikali inashuku kuwa yanahusika na vitendo vya ugaidi.
Tumetoa ilani kwa mujibu wa sheria ya kupigana na magaidi ya watu 19 na makampuni ambao tunashuku yanahusika katika kuendeleza mambo ya ugaidi katika taifa letu la Kenya.
Kulingana na Waziri Kindiki, taasisi zilizopata taarifa kutoka kwa Inspekta Jenerali wa Polisi zinatarajiwa kuandaa taarifa katika siku 7 kabla ya serikali kuchukua hatua itakayohusisha kuchapishwa rasmi kwa washukiwa wa ugaidi. Haya yanajiri baada ya Wizara ya Usalama kuchapisha majina ya watu 35 wanaokisiwa kuhusika na ugaidi mwezi uliopita.
Na wasipojieleza, waziri wa usalama ako na kibali ya sheria ya kuhakikisha hao watu wameorodheshwa katika ile orodha ya magaidi ambayo italeta majukumu ya kisheria ikiwemo kuwashtaki na kusambaza majina yao katika ulimwengu wote ili tuwatafute na wajieleze uhusiano wao na mambo ya ugaidi.
Kama njia moja ya kukabiliana na ukosefu wa usalama eneo la Lamu, Kindiki ametaja kuwa wiki ijayo wizara hiyo itaweka kambi za usalama katika maeneo ya Witu na Juhudi. Wakati huo huo, mwakilishi wa kike wa Turkana Cecilia Ngitit na mbunge wa Turkana Mashariki Nixon Ngikor wamehojiwa kwa zaidi ya saa 3 na makachero kutoka kitengo cha jinai na upelelezi jijini Nakuru. Mahojiano hayo yakilenga kupata taarifa kutoka kwa viongozi hao kuhusu ukosefu wa usalama kaskazini mwa bonde la Ufa.
I think we came here as law-abiding citizens following summons from our Criminal Directorate of Criminal Investigations. We received letters summoning us to come here and shed light on some investigations that are going on.
I am a peacemaker. So even me coming here, I was just coming because I know I am innocent. And I was just thank our officers because they were saying, if you know something about this, and this is what I have told them.
Mahojiano hayo yanajiri wiki moja baada ya viongozi kutoka Baringo na Pokot Kusini, wakiwemo mbunge wa Tiaty William Kamket, mwenzake wa Sigor Peter Lochakapong na seneta wa Pokot Magharibi Julius Murgor kuhojiwa kuhusu uchochezi na utovu wa usalama katika kaunti 6 za bonde la Ufa. Maria Nyambura, Runinga ya Citizen.